Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu na wewe unatufuatilia kupitia grupu letu la WhatsApp la HMG Book. Karibu tuangazie historia ama hadithi ya mashimo ya Mfalme Suleimani. Hadithi ya mashimo ya Mfalme Suleimani. Karibu katika grupu letu la WhatsApp la HMG Book. Awali ya yote nianze na utangulizi. Hadithi hii ilipigwa chapa kwa lugha ya Kiingereza katika mnamo mwaka 1885. Katika mwaka 1905 Bwana H. Rider Haggard aliandika maneno haya. Sasa katika mwaka 1905 naweza kuzidisha maneno yangu kwa kusema kuwa nimefurahishwa sana kuona hadithi yangu inadumu kuwapendeza wasomaji wengi. Hayo yaliyobuniwa yamethibitishwa kuwa ni kweli. Mashimo ya Mfalme Suleimani niliyokuwa nikiyafikiria sasa yamegunduliwa, nayo sasa yanatoa dhahabu tena. Na kwa habari zilizotoka hivi karibuni hata almasi pia hutoka. Twende tukaangazie mashimo ya Mfalme Suleimani sura ya kwanza. Ni ajabu sana kwa mtu aliyefikia umri wangu, yaani miaka 55, kushika kalamu na kuanza kuandika kitabu kama hivi nifanyavyo mimi sasa. Sijui habari hizi zitakuwaje nikiishia kuzitunga, yaani nikijaliwa kufika mwisho wa safari yangu, yaani salama. Maana ingawa nimefanya mambo mengi katika maisha yangu, lakini sijawahi kujaribu kuandika kitabu. Tokea utoto wangu nimeshughulika na kazi ya biashara na kuwinda, kupigana na kuchimba dhahabu. Na tangu kupata utajiri huu nilionao ni miezi 8 tu. Sasa nina mali nyingi sana, hata jumla yake sijui, lakini nadhani nisingekubali kuvumilia tena hayo yote niliyovumilia katika miezi 15 iliyopita, hata kama ningejua kwa hakika kuwa nitatoka salama pamoja na mali nyingi pia. Mimi ni mtu mtaratibu sana, sipendi ghasia, na tena nimechoka kabisa kusafiri safiri na kupambana na mambo ya ajabu. Sijui kwa nini naandika kitabu hiki, maana uandishi si kazi yangu. Mimi si mwanachuo, ingawa napenda sana kusoma vitabu. Hebu kwanza nijaribu kuandika sababu zangu za kutunga kitabu hiki ili muone kama kweli ninazo sababu. Sababu ya kwanza ni kwamba Bwana Henry Curtis na Bwana Godi wameniambia nikitunge. Sababu ya pili ni kwamba nimebaki hapa Durban kwa kuwa mguu wangu wa kushoto waniuma sana. Tangu nilipoumwa na simba ninapata maumivu sana, hasa siku hizi yanazidi, hata siwezi kwenda vizuri. Nadhani haikosi meno ya simba yana sumu, na kama sivyo majeraha yangeisha pona kabisa, yasingerudi tena. Hasa ajabu ni kuwa yanarejea mwezi ule ule nilivyong'atwa. Ni ajabu sana kuwa baada ya kuwa simba 65 na labda zaidi, yule wa 66 aliniuma mguu. Jambo hili limeharibu mipango yangu ya desturi yote. Kwa kuwa mimi ni mtu wa kufuata taratibu na mipango, naona ziki kabisa. Lakini hayo hayamo katika habari za kitabu hiki. Sababu ya tatu ni kuwa nataka mwanangu Hari anayesoma katika chuo cha utabibu awe na mazungumzo ya kumfurahisha na kumpendezesha. Asifanye upumbavu. Kusoma utabibu si kazi rahisi, na kazi ya kuvumbua habari za mwili vile vile inachosha. Habari zilizomo katika kitabu hiki si kama vile zinazotokea kila siku, kwa hivyo labda zinamfurahisha kwa muda kidogo. Habari ya nne na ilivyo ya mwisho ni kuwa nataka kusimulia hadithi ya ajabu kupita zote ninazozijua. Labda itakuwa ya ajabu kweli, kwa kuwa hakuna mwanamke aliyetajwa katika hadithi hii ila Foulata. Lakini ngoja kwanza, nilitaka kumsahau Gagula, lakini sina hakika kama alikuwa mwanamke au shetani. Lakini kwa umri wake ulizidi miaka 100 na kwa kuwa haoleki, basi simhesabu kuwa mwanamke. Basi afadhali nijifunge kibwebwe. Kazi ni ngumu, nami naona kama nimekwisha vulia nguo maji. Lakini kama wasemavyo wajuzi, polepole ndiyo mwendo. Basi sasa naanza. Mimi Allan Quatermain, mzaliwa Durban, Natal huko, na hapa na kusema. Hii ndiyo namna nilivyoanza kusema mbele ya kadhi nilipokuwa natoa habari za kufa kwa Kiva na Venti Vogel. Lakini naona kuwa hii siyo namna kuanza kutunga kitabu. Basi je, mimi ni muungwana? Muungwana ni nini? Sijui hakika. Maisha yangu yote nilikuwa nikifanya kazi ya biashara na kuwinda tu. Nimejaribu daima kuwa muungwana. Basi wewe usomaye utanihukumu. Mungu ajua kuwa nimejaribu.
Ama kweli katika maisha yangu nimeua watu wengi sana, lakini si kuwa mtu bure wala si kuwa mtu asiye na hatia, ila kwa kujilinda mwenyewe tu. Mwenyezi Mungu alitupa maisha, nadhani nia yake ni kwamba tujilinde, nami siku zote nimeshikilia hivyo. Natumai kwamba haya yote hayatanitia hatiani siku ya hukumu itakapowadia. Toka nilipokutana na Bwana Henry Curtis na Bwana Godi mara kwanza, imepita miezi 18, na namna tulivyokutana ilikuwa hivi. Nilikwenda kupita Bamangwato ili kuwinda ndovu. Nikawa na bahati mbaya sana katika safari hiyo, na juu ya hayo nilishikwa na homa kali sana. Nilipopona nikasafiri mpaka kunakochimbwa almasi. Nikauza pembe zangu zote nilizokuwa nazo pamoja na gari la ng'ombe. Nikawapa ruhusa wawindaji wangu, na mimi mwenyewe nikapanda gari niende Cape Town. Baada ya kukaa Cape Town kwa muda wa juma moja, niliona kuwa gharama za hoteli zinazidi sana. Tena nilikuwa nimekwisha ona yote niliyoyataka kuyaona. Basi nikanuia kurudi Natal kwa meli itwayo Edinburgh Castle inayotoka Ulaya. Basi nikaenda kukata tiketi, nikaingia melini. Na jioni ile ile meli kang'oa nanga tukasafiri. Katika abiria walioingia melini niliona wawili niliowatazama sana. Mmoja alikuwa mtu mwenye umri kadiri ya miaka 30 hivi, kifua kipana na mikono mirefu kushinda watu wote niliowahi kuwaona. Nywele zake zilikuwa za rangi ya kimanjano na alikuwa na ndevu nyingi za rangi ile ile, na macho yake yalikuwa ya rangi ya kijivujivu tena yameingia ndani. Wala nilikuwa sikupata kuona mtu mzuri kupita yeye. Halafu nikajua kuwa huyu ni Bwana Henry Curtis. Yule mtu mwingine aliyekuwa akiongea na Bwana Henry alikuwa mfupi tena mnene, kisha mweusi kidogo, na sura yake ilikuwa haikufanana hata kidogo na ile ya Bwana Henry. Halafu nikajua kuwa anaitwa Bwana Godi. Basi jioni nilipokuwa sitihani, nilisikia sauti, mara nikageuka kuangalia, nikaona kuwa yule Bwana Godi. Hapa tulipokuwa chini kula chakula, tulimkuta Bwana Henry amekwisha kaa mezani, na mara tukaanza kuongea habari za kuwinda na mambo mengineyo. Akaniuliza maswali mengineyo, akaniuliza maswali mengi sana, nami nikamjibu kadiri nilivyoweza. Halafu yake tukaanza kuongea habari za ndovu, na mtu mmoja aliyekuwa karibu yetu akasema, "E bwana, kama ukitaka mtu hasa anayeweza kukuambia kweli habari za ndovu ni mwindaji Quatermain." Bwana Henry Curtis aliposikia hivi akashtuka na akasema kwa sauti ya upole, "Niwie razi bwana, jina lako wewe ni Allan Quatermain?" Nikamwambia ndiyo mimi. Unajua nini kiliendelea katika simulizi hii? Usikose katika grupu letu la WhatsApp la HMG Book.